Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Kwa msiba kwanza.
Asante.
Ukipewa nafasi umzungumzie Patrick, unamzungumzia vipi?
Yani Patrick, sijui nisemeje. Patrick alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa na kipawa cha pekee kwa sababu mtoto mdogo kama yule kumpenda Mungu na kumjua. Wazazi wengi tupo tumeokoka na tunaenda na watoto wetu kanisani, lakini mtoto anapofika kwamba anajua maandiko na anaweza kumwombea mtu mzima. Kwa hiyo unaona mtoto alikuwa na talent na alikuwa ni mtoto wa tofauti.
Ni muda gani umefahamiana na Patrick toka umemtambua?
Mi Patrick nimemjua tuseme labda kabla yuko tumboni kwa mama yake, na ndo nimejuana na mama yake akiwa mjamzito. Na Patrick nimeshiriki sijui ubatizo, sijui birthday nini. Kwa hiyo Patrick nimemjua akiwa mdogo ajifahamu. Kwa hiyo hivyo kwa ufupi niseme hivyo.
Maneno mawili kwa mama yake Patrick.
Mungu amtie nguvu, Mungu ampe hekima, kwa sababu kila siku nasema bibi yangu anasema anatamani watoto wake wamzike, sio yeye, sio watoto wake wao yeye azike. Kwa hiyo sio rahisi, ni rahisi kumwambia Bwana jipe nguvu, lakini ikiwa kwako ndo utaelewa. Kwa hiyo ajipe moyo always, Mungu wetu ndo mtetezi wetu, kwa sababu the way alivyokuwa anakaa na mtoto wake, kwanza niliogopa mpaka ikabidi nipige simu niambie wewe huyu mtoto hivi na hivi. Anyway, haikuwa na jinsi, lakini watu wawili sana niliwafikiria, Peter pamoja na Muna. Kikweli ilikuwa hivyo.
Okay. Kitu ambacho ni cha mwisho ambacho unahisi unakikumbuka kutoka kwa Patrick.
Kitu cha mwisho kutoka kwa Patrick ambacho tunakikumbuka, alikuwa ni mtu wa kutoa neno. Ikifika hata sehemu tukikaa, umeona clip ambazo anarusha, ukikaa naye hakai kama mtoto. Ndio maana watu wote walikuwa wanamuita baba mchungaji, sijui paroko nini. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinapita kichwani kwangu kwamba alikuwa ni mtu wa tofauti, alikuwa anampenda Mungu na Mungu aliweka kitu ndani yake. Kwa hiyo huwezi kujua kwa nini Mungu kamchukua, na yeye ndo alitupa na alimpa akiwa na vipawa hivyo. So mapenzi yake yaheshimiwe.
Tusua maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua: nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako. Andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako. Kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma message kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma message moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.